Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, karibu tena katika kipindi chetu. Leo hii kampuni yetu Jorem Trading Company inakuletea kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Leo tunakuletea ratiba ya kozi fupi za chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Ndugu mtazamaji, ndugu mabaharia na jamii kwa ujumla, kozi hizo za chuo cha ubaharia Dar es Salaam Maritime Institute ni kama ifuatavyo. Kozi ya kwanza inaitwa Personal Survival Techniques ama PST. Kozi hii itakuwa ni morning section ambayo itakuwa asubuhi. Kozi hiyo itaanza tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2022 na itaisha tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2022. Muda wa kozi utakuwa ni wiki 2 na ada kwa Watanzania italipwa shilingi 250,000. Kwa ada ya Afrika Mashariki italipwa dola 216. Kwa nchi zingine nje ya Afrika Mashariki itakuwa dola 341. Tarehe nyingine ya kozi ya PST itafanyika tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2022, itaishia tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Muda wa kozi hii itakuwa ni wiki 2. Ada yake kwa Mtanzania atalipa shilingi 250,000. Kwa ada ya Afrika Mashariki atalipa dola 216 na kwa nje ya Afrika Mashariki atalipa dola 341. Tarehe nyingine ya kozi hii itakuwa ni tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2022 na kozi hii itaisha tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2022. Muda wa kozi utakuwa ni wiki 2 na ada yake kwa Mtanzania atalipa shilingi 250,000 na kwa ada ya Afrika Mashariki atalipa dola 216. Kwa nje ya Afrika Mashariki atalipa dola 341. Kozi hii ya PST tena itaendeshwa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Itaisha tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Muda wa kozi utakuwa ni wiki 2. Ada kwa Mtanzania atalipa shilingi 250,000. Kwa Afrika Mashariki atalipa dola 216. Kwa nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 241. Kozi hizo zote kumbuka zitaendeshwa katika chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, tunaendelea kozi ya pili. Kozi ya pili itakuwa pia ni morning section ambayo itakuwa ni asubuhi. Kozi hii inaitwa Fire Prevention and Fire Fighting ama FPFF. Kozi hii itaendeshwa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2022 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2022. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja. Ada yake itakuwa shilingi 200,000 kwa Mtanzania. Kwa Afrika Mashariki mwanafunzi atalipa dola 173. Kwa nje ya Afrika Mashariki wao watalipa ni dola 273. Tarehe nyingine ya kozi ya Fire Prevention Firefighting itaendeshwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022. Itakwisha tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2022. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja. Ada yake kwa Mtanzania atalipa shilingi 200,000. Kwa mwanafunzi kutoka Afrika Mashariki yeye atalipa ada dola 173. Kwa nje ya Afrika Mashariki ada yake itakuwa ni dola 273. Tarehe nyingine ya kozi itaendeshwa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2022. Itaisha kozi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2022. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja. Ada yake kwa Mtanzania atalipa shilingi 200,000 na kwa ada ya Afrika Mashariki watalipa dola 175. Wakati huo nje ya Afrika Mashariki atalipa dola 273. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 2022. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja na ada kwa Mtanzania atalipa shilingi 200,000. Kwa nje kwa Mtanzania atalipa shilingi 200,000. Afrika Mashariki watalipa dola 173. Kwa nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 273. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kozi hii itaendeshwa mpaka tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada yake itakuwa kwa Mtanzania ni shilingi 200,000 za Kitanzania na kwa Afrika Mashariki watalipa dola 175. Nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 273. Hiyo kumbuka ni kozi ya Fire Prevention and Fire Fighting. Ndugu mtazamaji, tena tunaendelea na kozi ya tatu kutoka chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Kozi hii itakuwa ni Personal Safety and Social Responsibilities. Kozi hii inaitwa PSSR kwa kifupi. Kozi hiyo itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ada yake itakuwa ni 120,000. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Afrika Mashariki atalipa dola 104. Nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 164. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2022 mpaka tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2022. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada yake kwa Mtanzania atalipa 120,000. Kwa mtu wa Afrika Mashariki atalipa dola 104. Kwa nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 164. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2022 mpaka tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2022. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada yake itakuwa 120,000 ya Kitanzania. Kwa Afrika Mashariki watalipa dola 104. Kwa nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 164. Tarehe nyingine ya kozi itaendeshwa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mwisho wa kozi utakuwa ni tarehe 6 mwezi wa kwanza 2023. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada yake kwa Mtanzania watalipa shilingi 120,000. Kwa East Africa wao watalipa dola 104. Kwa nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 164. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa hapo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2023 mpaka tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada yao kwa Tanzania watalipa shilingi 120,000. Kwa Afrika Mashariki wao watalipa dola 104. Kwa nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 164. Ndugu mtazamaji, kozi ya nne inaitwa Security Awareness Training. Kozi hii itaendeshwa mchana, afternoon section itaendeshwa kozi hii. Kozi hii itaanza tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2022 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2022. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja. Ada yake itakuwa 150,000 ya Kitanzania kwa yule ambaye ni Mtanzania. Kwa Afrika Mashariki atalipa dola 130. Kwa nchi ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 305. Tarehe nyingine ya kozi itafanyika tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 mpaka hapo tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2022. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada yake kwa Mtanzania atalipa shilingi 150,000 ya Kitanzania. Kwa ada wa Afrika Mashariki atalipa dola 130. Kwa nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 305. Tarehe inayofuata ni tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2022. Kozi itaanza tarehe hiyo na itaisha tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2022. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada kwa Mtanzania itakuwa shilingi 150,000. Kwa kutoka Afrika Mashariki wao watalipa dola 130. Nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 305. Tarehe nyingine inayofuata ni tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022. Kozi itaisha tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada kwa Mtanzania atalipa 150,000. Kwa Afrika Mashariki wao watalipa 130,000. Kwa nje ya Afrika Mashariki watalipa dola 305. Tarehe nyingine inafuata ni tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mwisho wa kozi itaisha tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada kwa Watanzania watalipa 150,000. Kwa Afrika Mashariki wao watalipa dola 130. Kwa nchi ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 305. Tunamalizia kozi ya tano inaitwa Elemental First Aid ama EFA. Hii kozi itaendeshwa mchana, afternoon section. Tarehe ya kozi itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 2022 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2022. Muda wa kozi utakuwa wiki moja. Ada kwa Mtanzania itakuwa 150,000. Ada kwa Afrika Mashariki itakuwa ni dola 130. Nchi ya Afrika Mashariki watalipa dola 205. Tarehe nyingine ya kozi itaendeshwa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2022 mpaka hapo tarehe 11 mwezi wa 11 mpaka mwaka 2022.
Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja. Ada kwa Mtanzania atalipa 150,000. Kwa Afrika Mashariki wao watalipa dola 130. Nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 205. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2022 mpaka hapo tarehe 9 mwezi wa 12 2022. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada kwa Watanzania 150,000. Kwa Afrika Mashariki wao watalipa dola 130. Nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 205. Tarehe nyingine ya kozi itaendeshwa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mwisho wa kozi itaisha tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Muda wa kozi utakuwa ni wiki moja. Ada kwa Tanzania itakuwa shilingi 150,000 ya Kitanzania. Na Afrika Mashariki wao watalipa dola 130. Nje ya Afrika Mashariki wao watalipa dola 205. Na tarehe nyingine ya kozi itakuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza 2023. Mwisho wa kozi itaisha tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja. Ada yake kwa Mtanzania yeye atalipa 150,000. Ada kwa Afrika Mashariki watalipa dola 130. Kwa nchi ya Afrika Mashariki watalipa dola 205. Huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya kozi fupi za kutoka chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Ndugu mtazamaji, ndugu wazazi, jamii kwa ujumla, nafasi yenu pekee sasa kwenda kupeleka vijana wenu, watoto wenu kwenda kusoma katika chuo cha bahari. Kumbuka, ubaharia sio tu wanaume, hata wanawake wanaruhusiwa kwenda kusoma kozi hizo. Umuhimu wa kozi hizo, huwezi kupanda meli ama kufanya kazi melini bila kuwa na vyeti vitano ambavyo nimevisoma hapa: PST, Fire Prevention and Firefighting ambayo inaitwa FPFF, PSSR tunasema ni Personal Safety and Social Responsibility, SAT tunasema ni Security Awareness Training, pamoja na EFA tunasema Elemental First Aid. Ukisoma kwa hizo tano, mtazamaji, ndipo utaporuhusiwa kuwa baharia rasmi. Karibu sana katika chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka kipindi cha Safiri Salama na Merikebu, Joreb Trading Company.